Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Social Updates. Mimi naitwa Anifa Saidi na hii ni Ruvuma TV. Na leo nimekusogezea story mbili. Story ya kwanza ni kuhusiana na uteuzi wa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi uliotangazwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Na story ya pili ni kuhusiana na uchaguzi mdogo wa mbunge katika wilaya ya Kakonko mjini Kigoma. Endelea kubaki nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa Social Update ya Ruvuma TV. Leo Agasti 13, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kufanya mabadiliko madogo ya wakuu wa wilaya. Huku mkuu wa wilaya ya Kwimba Msafiri Simeoni wa Kwimba amepelekwa Chato na Senyi Simon amepelekwa wilayani Kwimba. Katika taarifa iliyosomwa na Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, ametangaza uteuzi wa nafasi mpya ya wakurugenzi wa halmashauri 41 na kuwahamisha vituo vya kazi wengine 19 nchini. Uteuzi huo umetokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kujaza nafasi zilizowazi, kuhamishwa vituo na kupangiwa kazi nyingine. Stori ya pili ni kuhusu uchaguzi mdogo uliofanyika katika jimbo la Buyungu Kakonko mkoani Kigoma uliofanyika jana Jumapili, ambapo mgombea wa CCM Christopher Chiza ametangazwa kushinda kwa kura 24,578 huku mpinzani wake Elia Michael wa Chadema akipata kura 16,890. Mimi naitwa Anifa Saidi, endelea kubaki na Ruvuma TV ili uweze kupata social updates mbalimbali. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV na kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na mwisho kabisa, download app yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.